Asante. Pamoja na mambo mengine, tunazo program tofauti. Na tunazo, labda nikwambie, tunazo program tano. Mojawapo ni program ya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii. Ni program inayolenga kuboresha huduma za jamii kama maji, afya na elimu, ambazo huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu hizo. Lakini programu nyingine ni programu ya masuala ya usawa wa kijinsia. Inalenga kuangalia masuala ya haki za wanawake zaidi na namna ya masuala ya ukatili wa kijinsia inavyoweza kukwamisha wanawake na hivyo kutengeneza mazingira au afua mbalimbali ambazo zinaweza kupunguza eneo hili. Na kwenye eneo hilo labda ambalo tunaliangalia ambalo la rushwa ya ngono ni eneo ambalo rushwa ya ngono ni ukatili wa kijinsia kama ukatili mwingine. Ni ukatili ambao tuliangalia pamoja na mambo mengine ambayo yanazungumzwa juu ya masuala ya wanawake na ukatili wa kijinsia, lakini kuna eneo limejificha na ni kubwa, linawasumbua sana wanawake na watu hawalizungumzi. Na bahati nzuri zaidi tunayo sheria ambayo inasimamia tatizo hilo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu gani wanawake pengine kwa namna moja ama nyingine wanapambana kuwa kwenye nafasi ya usawa na kadhalika, lakini kuna kitu ambacho kimejificha kizungumzwi. Rushwa ya ngono tunasema imekuwepo muda mrefu sana na mara nyingi wanawake wamekuwa wakiathirika, na wengine wakiwa wakituuliza kwamba wanawake tu peke yao, tunasema hapana, tunawasema wanawake zaidi kwa sababu ndio waathirika wakubwa, ingawa na wanaume wanaathirika, na hiyo inatokana na maana halisi ya neno rushwa ya ngono ni nini.